Wakaondoka juu ya chakula.
Juu ya chakula. Sasa vile mlileta chakula ndio namba ilikuwa inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka. Saa hizi tumefikisha karibu na 100 watoto Kwa wiki moja.
Watoto kwa wiki tu moja.
Tukifikisha the second week hiyo itafika 140 huko. Tunaelekea pale.
Ni kuonekana hata uji yenye tunapika saa hii tutabadilisha sufuria. Unaona kama leo Imekuwa na challenge na wamefika 100 na wale wengine wa grade A, wa class zingine bado wamepata.
Hiyo sufuria ni kidogo.
Sasa hapa wewe kama mwalimu anayefundisha hawa watoto unaweza taka watoto hawa wasaidiwe namna gani?
Kwa upande wa chakula.
Wapate chakula hii?
Hawa watoto wanataka tu msaada ya chakula. Either githeri ama uji. Wakikunywa uji asubuhi alafu githeri mchana. Hakuna shida ingine. Hawa watoto watakuwa
kwa masomo. Watakaa shule.
Watakaa shule.
Na wazazi wenye hawa watoto wao ni challenges gani wakati wanaleta watoto shule? Wanaleta wakiwa na matumaini watoto wasome ama wanaletanga wakiwa na matumaini watoto wasaidike na chakula? Wakati wanapoleta watoto shule wanawaleta na matumaini gani wazazi wenyewe?
Unajua wazazi wenyewe wachache ndio wamejua maana ya masomo.
Ya masomo.
Wengi bado hawajajua maana ya masomo. Wakati mtoto ako mdogo anadhani hakuna chenye ataweza fanya.
Kuelewa.
Hiyo ndio wako na hiyo mentality. Wakati mtoto anasonga kwa darasa la kwanza ndio wanasema amesonga. Huyu mtoto yangu ni mwerevu, mbona ametoka kwa hii darasa ameenda kwa darasa nyingine?
Kwa hivyo wengi wana matumaini ya watoto wasome. Kwa hivyo ni harakati ile tu ya njaa inafanya.
Ni mambo ya njaa, ni mambo ya njaa tu, mambo ya njaa. Unajua wakati wanakuja hapa, unajua once hapa wanakula la nini, chakula moja pekee kwa siku.
Chakula moja Na hata maybe saa zingine ati inakosekana.
Chai ya asubuhi hakuna, lunch hakuna, supper pengine ndio, na hiyo supper ni supper ya bahati.
Sasa nyinyi kama walimu wenye mnafundisha watoto hawa na hii county, ni challenges gani mnapatana nazo wakati mnapowafundisha?
Wakati sisi tunafundisha tuko na challenges mingi. Distance.
Mahali wa
Mahali hao watoto wametoka ni mbali. 2 kilometers, 1 kilometer.
Na sio ni mtoto hata wa miaka 5.
Na watoto huko pengine saa 12 ndio wanaanza kutoka huko ama saa 12:30. Ndio wanatoka nyumbani. Mpaka wakifika hapa ndio waingie hapa pengine saa 1, saa 2 ndio wanaingia kwa shule. Hiyo ni distance. Alafu kitu cha pili ni chakula, ukosefu wa chakula ndio challenge hapa. County huwa ina provide chakula sio monthly. Huwa ina once in a blue moon ndio county inaleta chakula. Saa hizi last term ilileta mwezi wa kuelekea kufunga mwezi wa 3 ndio walileta uji. Hiyo uji ikamalizika. Na hii uji hata haitoshi the 3 month ya kusoma. Inaletwa bags 5, 3 na moja ni 25 kgs. Na watoto watapika kwa siku ngapi hiyo 3 bags or 5 bags? Itakuwa inaisha haraka. Kitu kingine, shida nyingine ni ukosefu ya walimu. Ukiona watoto ni 144.
Na ni nursery school.
Na hapa tuko na baby class, PP1, PP2. Sasa PP1 ndio mimi na deal nayo kwa sababu ni mimi peke yangu. Mimi nachagua wale wenye wanajiweza. Ndio maana kila wakati unaona watoto wengi wako nje na niko ndani ya darasa na watoto wengine wenye wanajua kuandika.
So hakuna walimu
Hakuna walimu wenye wanatosha hawa watoto. Hakuna walimu. Tunatakana tuwe na caretaker kwa baby class. Tunatakana tuwe na mwalimu wa PP1 train. Mwalimu wa PP2 train. Sasa hivi tuko na mwalimu ya PP2 mmoja peke yake. PP1 kuna PP1 wengi, PP1 wengine wako nje, wengine naeka huko ndani.
Na iko namna hiyo.
Ndio nilikuwa najiuliza, naona watoto wengine wanasoma na kuna wengine wako nje anashindwa.
Ukosefu ya walimu. Wako nje.
Wamekuja walimu
Ukiweka wao pamoja, huwezi funza, itakuwa ni kelele.
Jue, hawaelewi.
Itakuwa hawaelewi, itakuwa ni kelele.
Oh.
Ukiweka wote pamoja itakuwa ni kelele.
Sasa tuseme wamekuja, wamefika hiyo masaa, wametoka maybe wame travel 2 kilometers na ni mtoto wa PP1. Na mtoto wa PP1 ni kitu miaka 7 hapo, miaka 6, miaka 7, si ndio? Sasa huyo mtoto akiingia kwa shule amewalk hiyo distance yote, ameamuka hajapata kitu, akiingia kwa darasa hiyo asubuhi anawezaga kuconcentrate na kile unafundisha?
Hata hawezi concentrate. Anafanya chenye yeye anafikiria ndio anafanya.
Anafika.
Mpaka tena ustue, angalia pande hii, angalia mwalimu, angalia kwa ubao, hivyo tu. Ndio chenye inafanya wao wawe busy sana ni hii digital learning hii. Kuna digital learning hapa ya masimu. Hao watoto wanajua. Kuna mwingine sasa alikuwa na simu hapa. Simu yeye moja ndio hii. Hizi masimu hao watoto wanatumia. Kila kitu language iko hapa ndani.
Wanazielewa.
Mathematics activity iko hapa ndani. Sasa wanasoma.
Kwa hivyo wakipewa hizi wana concentrate.
Wewe una mwalimu unafungua una set. Vitabu simu mbili mathematics activity. Simu mbili tena language activity. Na kuna majina zao na mapicha yao. Wao wenyewe wanajua.
Na sasa simu tu ni mbili zile zinafundisha klasi nne.
Nne. Nne, mbili kwa kila activity, mbili kwa kila activity.
Na wanahitajika sasa wakuwe na simu kama ngapi juu hata hizo ni laptop?
Hizi masimu inatosha wao, inatosha. Inatosha. Kwa sababu hii simu hii, after 2 minutes or 5 minutes mtoto mwingine, picha mtoto mwingine inaingia. Iko digital. Mtoto inaingia, picha yake inaingia na jina yake.
Kwa hivyo wakiona anajua ni yeye.
Na huyo mwingine mwenye alikuwa nayo anasema nani ndio huyu? Ni yako na ni nafasi yako. Na anapeana.
Wow. Na simu mlitoa wapi hizi mnafundisha na?
Hizi masimu ni kuna education inaitwa Edu.
Idu.
Edu. Mi naona hata kweni iko. Lazima hata kweni iko. Hii program imeundwa na Edu.
Oh. Wow, wamefanya kazi mzuri, Mungu awakumbuke mahali walipo sababu ya kusaidia watoto. Sasa nataka, kuna mama amesema nataka kuniona, nataka unitranslatie vile anasema. Tata, tata
Akma ati.
akuja, juu amesema ameniita pale, ukaniambia anataka kuniona, nikamwambia nipatie watoto uji.
Ba.
Nataka sasa niambie vile alikuwa anataka ndio unitranslatie. Mwambie alikuwa anataka kuniambia nini.
Oh. Bala yonga. Ala to kana buntirin gama.
Na ndio hii uji yake.
Tongai kiyo kinyarit yayo.
Ndio hii uji yako.
Kinyarit yo ngesi. Nyo kinyarakin tiyo ngesi bala tagi ya tamare.
Kuruu.
Oh, anasema njaa. Ndio alikuwa naiti yeye.
Njaa. Oh.
Ile siku amuku pengine mlisahau kwa sababu ile siku.
Oh, alikuwa awekewe mahindi na maharagwe na hakukuja. Nilikuwa tumemwambia akujie.
Na hakukuja.
Kwa hivyo hakukuja.
Hakukuja.
Oh, atapewa iko.
Bala yonga kumbe akolong tolong la chamakini ibuni kina kini ya maidi ya mai kina kini ya maidi ya maragwe. Kwa nyo buno yo chamakini ibuni.
Ngina.
Bala yo chamakini ibuni ama. Kina ken.
Ori.
Saa ngapi? Anasema saa ngapi?
Saa hizi tu akikunywa uji aende kule.
Tokona je kurumo yang mete uja buama.
Ukikunywa ukuje utaenda nayo. Watoto wako namna gani wale wajukuu?
Poteng dai, poteng dai.
Kuruu.
Ni njaa tu lakini wako.
Totor robo kongina.
Wako tu.
Oh.
Lala leo wanapata, yeye anatembea, anapata na wanakula.
Toloboiboikinot.
Siku ingine huwezi pata, wanakaa tu, wanakula hii mikoma hii.
Engol.
Mikoma ndio wanakula, ndio wanalala nayo.
Anyam torem torem.
Sasa akikula hiyo mikoma, sasa anaanza kuendesha.
Kuendesha.
Anaanza kuendesha.
Oh.
Unajua ukikula excess iwe kwa tumbo excess ndio inafanya wewe kuendesha, inafanya huyu mtoto kuendesha.
Sasa.
Ingekuwa anakula na anakula chakula ingine, hakuna kuendesha.
Oh. So mtu akiwa hiyo ndio itakuwa kama chakula inafanya mtu anaendesha.
Unajua kuendelea hata mahindi yenyewe ukikula kila siku unakula unaendesha.
Wa. Mimi nimeshindwa.
Keira bo yong.
Keira.
Da yo bo yo tamate kuju.
Sasa huku mwalimu, wewe ukiangalia wamama kama huyu ameachiwa watoto wake na huyu mama kweli, hata ukiangalia tumbo hakuna. Sasa hawa mama wanaweza saidika namna gani sasa?
Mbona hawa mama wengi sana hawana tumbo, wezi wana tumbo.
Hawana, si ndio hawana.
Tumbo inafanana na mgongo.
Hakuna hata huyu hana, ona vile anakaa hapa ni kama
Tumbo imesharudi, imerudi nyuma ya mgongo huko.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Ni kwa sababu ya njaa, kwa sababu hii tumbo imezoea kukaa namna hii bila kula. Imezoea.
Ndio sasa tutafanya nini sasa? Sasa we kama mkaaji wa eneo hili, au hawa tuseme ni wengi hawa wenye wako hii hali?
Ni wengi. Si kuna mwingine alikuja sasa ile hapa. Au kuja huko. Wengi hawa kina mama ni wengi hapa.
Sasa tunaweza
Na hawana mabwana wengi sana, hawana mabwana.
Walikufa.
Walikufa.
Ni wajane. Na wengine wameachiwa watoto wadogo.
Wengine wameachiwa watoto wadogo.
Wajukuu. Sasa tunaweza wafanya nini? Hao wanaweza saidika aje?
Hao watu si ni first time wenu kuja hapa. Sasa ni kujenga kanisa. Wajenge kanisa, alafu mtumie hiyo msaada yenu mlete Ikipitia kanisa.
Kanisa.
Mapasta sasa wawe wanapeana chakula Kwa kanisa.
Kanisa.
Wanapeana kwa Wakristo wakule kidogo.
Hiyo ni mzuri juu tuko na pasta moja anaitwa David mwenye ametualika hapa. Na huyo mzee ako na moyo wa huruma. Huyo alikuwa anauza buzi, ananunua unga, anapeana mpaka kanisa. Kwanza alikuwa anatuambia Edi alifanya tujue wale wamama anakujanga wamefungilia tumbo kitu amefunga. Ati ni njaa inafanyanga wafunge ndio waweze kusimama, ndio alituambia.
Iko namna hiyo.
Akatuambia akiona wamama hivyo kanisani anawachanga Biblia, anashindwa na kuhubiri, anaanza kulia. Wale wanafungilia tumbo.
Na wanafunga tumbo.
Hata huyu amefunga.
Iko namna hiyo.
Yeah. Hata huyu amefunga tumbo hivyo. Ati ni huyu. Hata huyu amefunga. Si unaona? Wanafunganga hivi ati ndio ati wapate nguvu waanze kusimama.
Ndio upate nguvu.
So huyo mzee ni juu ni mchungaji mwenye ako haya maeneo, ako na huku hii ile inaitwa Katuman. Anakujanga huku, tulikuwa na yeye kuanzia wakati
Mimi namjua, ninamjua yeye.
Unamjua?
Namjua. Na alikuwa mbeleni, alikuwa pastor wangu 2008 wakati nilianza Magisa Katumani hiyo primary. Mimi ndio nilianzisha. From ECD to grade 8.
Wow, umefanya kazi pia wewe. Sa huyo tukideal na huyo tujue juu tuna gari tumepata kule Lodwar. Hii gari tuko nayo na ile ingine tulikuwa nayo ya kwanza. Hiyo inaweza safirisha hata magunia 10 hapa. Inaleta, Mungu amekubahatisha uko na kisiagi, unasiaga unga ya uji, hiyo ingine inapika. So tutajaribu kuongea na watu wale wanaweza saidiana. Hata tukiondoka juu niko na hofu sana, nasikia vibaya sana, naona sasa nikiondoka mimi nitaondoka, hao watoto sasa Itakuwa namna gani?
watakuwaje?
Juu tumekuwa msaada sana kwa hiyo
Ndio hata sisi walimu tulikuwa tunaulizana. Na watu wakitoka hapa, hii uji itaendelea? Na hii uji ikiisha, wakati hao watu watatoka, wao watoto watakuja kwa shule tena?
Hawatakuja, wataondoka. So tutafanya hivi, tukiondoka tunaweza, I think tunaweza kuwa na magunia kama mawili pale, si ndio? So hao magunia mawili before wamalize, tutaendelea kuongea na watu. Mungu akigusa watu watupatie msaada ya hizo mahindi, tutakuwa tunatumana na watoto wataendelea kupikiwa uji. Si kuna watu wa kupika?
Wako.
So tutaona Mungu vile atasaidia. Juu mimi naweza omba hata kama githeri haitapatikana, hii uji isiwahi kosa. Uji isiwahi kosa, wakuwe wakiendelea na kukunywa uji. Yeah. Mama, utasema nini?
Pale hiyo itamari yo ngai. Itamari tokona ai kure ya yo ngache elimu nia.
Mam ngache.
Anasema sina mambo mengine.
Ngache angarakin jang
Ni usaidizi ndio nataka kwa kwenu.
Na nangala nyang karai akisomare dang kiwok losapata ngitunga. Kidong robo erinda kai.
Anasema kama ni kusoma, Nitaweka huyo mtoto yake, huyo mvulana huyo.
Keyei chanani erot lo ipololi.
Umeona anataka hata kupeana kuambia nyinyi muende na hiyo mvulana huyo muende msomeshe.
Huyu anatupea huyu.
Huyu ni msichana, kuna huyo mvulana huyo. Ule. Anasema mpeleke msomeshe.
Kuja.
Kuja.
Bua kainat toliwor ikoni ikoku.
Sasa anakupea iwe mtoto yako sasa.
Mimi napewa mtoto. Wewe utakubali kwenda na mimi na napea wewe na tata. Huyu si ni shosho yake sasa. Huyu si ni mama yao alikufa.
Bala yonga, bala yo chamuni yongo irukuri ka ngiria pakana una kinga. Kalau toko tama ngi rukul kaina. Chamuni yonga.
Ichamuni iyong a?
Anasema atakubali kwenda.
Nimepewa mtoto.
Tatacheta totacheta losukul.
Na huyu atasikia aje?
Na huyu mwingine bala yonga ikokin naka nitamari lo jelo tar bebele na huya.
Beneni
Nyita hawezi kumbuka huyo mwingine.
nyitamuni, nyitamuni.
Atakuwa tu anasema nani ameenda kusoma, huyu mwingine ameenda kusoma.
Huyu hataenda anashikwa na hofu, anaanza kukumbuka watu wao.
Anache aniche ikoku
Unajua kitu moja nilikuja
aniche ikoku ne awi ataany.
Oh, haya anasema ukichukua yeye aende asome, wakati tu wanafunga shule ndio unaleta ili yeye amuone, unarudisha hivyo tu, hivyo tu.
Tutaangalia hata kama ni hivyo.
Kuna kanisa ingine hapa pale katikati hapo inaitwa hii kanisa ya Murunga hii. Huyu pastor mwingine Bishop Murunga aliweka kanisa ingine hapo Lotira hapo. Hapo katikati kuna shule katikati hapo. Sasa alisanya, alipata
Tolot kisoma.
hapa hakuna shule.
Iyong kikoki iyong.
Sasa alibeba watoto hapa, alibeba watoto kadhaa hivi akapeleka Kitale kusoma huko.
Itamuni tama iyong kataany ka ngitunga
Na wote wameshamaliza. Wengine ni mapasta, wengine ni madaktari saa hii.
Wow. Na sasa mtu akikosa kubeba, juu naona ndio mtoto aweze kuridhika.
loro
Mtu akikosa kubeba useme utasimamia masomo yake hapa akiwa tu hapa, si itakuwa salama tu?
Sio, takuwa hasara kidogo. Unajua Turkana wakati mwingine wanasema akipata mbuzi tano mbili anasema wacha nimrudishe huyu mtoto kwa shule aende achunge. Hiyo ndio hasara tena.
Oh, anamtoa ampeleka akachunga mbuzi.
Unajua ukichukua upeleke kabisa mahali ambapo Kiswahili inaongelewa, Kiingereza, anakamata hiyo haraka, Mturkana anakamata hiyo haraka. Anakamata haraka na kuendelea na masomo. Lakini huyu bado ni mdogo. Ukichukua mwenye amefikisha pengine darasa la grade 3, grade 4, huyu anaenda huko anakamata hata Kiswahili anakamata.
Hata huyu ataelewa. Hata huyu ataelewa.
Hata huyu ataelewa.
Hiyo mambo tutaangalia, nitakufikia nikuone nikiongea na watu nisikie.
Oh.
Yeah. Sawa, tutasema akujia mahindi pale na maharagwe, aende watengenezee before tuondoke, tutakuwa tumeongea na wewe.
Bala yonga kimiye ngakiro ya kaini eanakit ka ngitunga luche ataany vile ni ikokini tabala yong arumor tokona alot ngesi ama buji kama kainak ngesi kainak emaidi ka emaragwe akidor ngide lu.
Si ndio? Sasa unaitwa nani? Ako wapi twin sister? Ako wapi wa mwingine?